Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa naam, tuko katika limatul arus ya ndugu yetu Tariq, na kama mnavyoona ni tu wanaanza kukusanyika hapa kwa minajili ya kuweza kulifanikisha hilo la limatul arus. Limatul arus kama tunavyosema mara kwa mara ya kwamba ni moja katika sunna ambazo kwamba alituwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mtu anapooa basi ni sunna awe mwenye kufanya sherehe kama hii, na haya tuliyapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia Abdurrahman ibn Auf aulim walau bishat. Alipokuwa Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu ameoa, alimwambia basi fanya walima hata kama ni kadiri ya mbuzi mmoja. Na limatul arus kama tulivyotangulia kusema ni kuwa huwa inafanywa baada ya mtu kuoa au baada ya mtu kufunga ndoa, na alhamdulillah hivi majuzi ndugu yetu Tariq aliweza kufunga ndoa, ndoa ile ile tuliohimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuitekeleze pale alipotuambia ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawaj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia mabarobaro, enyi mkusanyiko wa mabarobaro, man istata'a minkum alba'ata, yeyote ambaye ana uwezo wa kuoa, uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, basi falyatazawaj, basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu tafadhali, kwa sababu ndoa ni chombo ambacho humfanya mtu akawa ni mwenye kuziwia macho yake na kuangalia haramu. Wa ahsanu lilfarji, lakini pia ndoa ni kinga ya kumfanya mtu awe ni mwenye kujikinga na mambo maovu. Kwa hivyo kwa wale ambao wana uwezo na ikawa mpaka sasa hawajaweza kuweka azma ya kuoa, tuwaambia tufanyeni bidii, na hakuna kitu raha katika maisha kama mtu kuingia katika jahazi la ndoa. Na haya sikuyasema mimi, bali ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa miujiza yake Mwenyezi Mungu ni kule kutuumbia sisi wake, litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia. Bimaana tukiingia katika jahazi la ndoa ndipo hapo haswa tutapata utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu asema kwa wale wanandoa Mwenyezi Mungu hujalia katika ndoa yao kukapatikana mahaba wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini hilo ni alama na ni muujiza kwa wale wenye kufikiria. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuingia katika jahazi hili la ndoa sote, kila yule ambaye ana uwezo wa kimali na afya, basi Mwenyezi Mungu amtie moyo wa kuweza kuingia katika jahazi kama hili la ndoa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.